Na mtazamaji, tusalie kwenye ulingo huo huo wa siasa ambapo viongozi wa upinzani akiwemo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na Martha Karua miongoni mwa wengine wamekosoa mipango ya uwezeshaji inayoongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki, wakisema michango hiyo haitakabiliana na umaskini na changamoto za kiuchumi zinazowakabili wananchi. Kadhalika wameshinikiza halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi kuwakamata wauaji wa mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang.
Kinara wa chama cha DCP na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua pamoja na viongozi wengine walikuwa wenyeji katika kaunti ya Kirinyaga hii leo. Walikosoa mpango wa uwezeshaji unaoongozwa na naibu rais, wakisema kuwa serikali inapaswa kubuni mazingira mwafaka kwa biashara kuimarika.
Sasa tunauliza, si hii pesa ingekuja itumalizie barabara, itusaidie mambo ya maji, shule capitation hakuna, hospitali hakuna dawa.
We require unity of purpose. We require as many. We are united as leaders of different political parties.
Wakiwahutubia waumini katika kanisa la Kagio Holy Spirit iliyoko katika eneo bunge la Mwea, viongozi hao pia walitoa wito kwa halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi kujitahidi kuwakamata waliohusika na mauaji ya mwanablogi Albert Ojwang.
Baba yake mzazi ambaye ni mlalahoi ametokea asubuhi kwenda kulipa cash bill akiwa amebeba title deed ya lile shamba ndogo tu ambayo wako nayo, lakini amepata ya kwamba kijana wake amefariki. Wajua kwamba hata wao wana watoto.
Mtoto wake alichukuliwa kwa mikono ya wazazi akaletwa Nairobi. Jana tumeona picha katika televisheni zetu vile kijana alipelekwa hospitali kama ameaga, na tunataka haki itendeke.
Viongozi hao wa Mlima Kenya wanalalamikia kupunguzwa kwa bajeti ya kuwalipia wakulima wa mpunga katika eneo hilo ambao bado hawajalipwa.
Sasa hivi wanataka kuondoa kodi ya mchele na ngano, wakijua vizuri kuondoa ni kufanya mchele nje hapa kwa wingi na iwe wakulima wetu, kwa sababu ule mchele ni wale wakulima kutoka nchi za ng'ambo ambao umeruzukiwa, lakini hawa wetu ni kupambana, wanapambana. Ikija hapa wakulima wetu watakuwa wana soko, ikija hapa watakuwa wana pesa.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.